Hinalikan at dinilaan ang ating kababayan na si Arnel Tinampay sa isang Tanzanian boxer na si Hassan Mwakinyo o mas kilala sa bansag na Tornado. Pero bago yan, kung ngayon ka palang napadpad dito sa aking channel, ay huwag mo na rin kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong uploads pa natin. Hindi man kagandahan ang record ng ating kababayan, ay hindi din maikaila na isa ring matapang na boxer ang tubong Dagohoy sa Bohol na si Arnel Janiola Tinampay na dumayo pa sa ibang bansa para harapin ang mas malaki at mas bata na si Hassan Mwakinyo. Kahit dihado sa laban, ay wala sa mukha ng Pinoy na umurong sa laban. Nang nasa face-off pa lang ang dalawa, ay hinalikan at dinidilaan ang mukha ni Tinampay ng isang mayabang na hometown Tanzanian boxer na si Hassan Mwakinyo. Pero hindi nagpadala sa init ng ulo ang ating pambato at pinahid na lang niya ito sa damit ni Mwakinyo. Nang magsimula na ang kanilang laban, sa unang round pa lang ay grabe na ang pandaraya ng kalaban, pero ang referee ay walang aksyon at kinukunsiti pa ang kanyang kababayan.
Jinsi gani anaweza akapata ushindi katika pambano hili. Mambo ni taratibu, mambo ni slow but sure. Tinampay anapeleka ngumi, Mwakinyo anainama chini, anamwangalia. Kwa nini umeikwepa ngumi? Anashambulia zaidi huku Mwakinyo akiwa anasubiri tu kupata mahesabu yake. Tinampay anapiga combination nyingi kwenye tumbo, lakini Mwakinyo akiwa ametulia kwenye kona pale. Na
Fit sana, kama hangekuwa fit zile ngumi ambazo amepigwa kwenye tumbo zingemsumbua, zingeweza kumsumbua, lakini anaonekana yuko tayari, anaweza hata kamwachia Tinampay mjaribu kwenye
Huku mara huku mara huku. Hayo makelele ya watu unajua ndio wanakupa tough, wanakupa support, lakini pia ujaribu kumsikiza kocha wako.
naam, anaambiwa usipige chini.
Ashaanza.
Ni nini hiyo unaita?
Ile ni real punch nzuri, punch nzuri ya mbavu, wala sio hajapiga under belt. Apiga ngumi nzuri.
Refari amechemka kidogo. Haya, naendelea kumwangalia pale, ngumi zinaendelea kupigwa.
Sema ndio anashusha kichwa kwenye, anapiga hapa. Unajua yule kapandisha.
Hajapiga chini ya mkanda, hajapiga chini ya mkanda, simuelewi. Sielewi kwa sababu gani refarii anasimamisha mpambano, hajapiga chini ya mkanda.
Hajapiga.
Yuko kwenye mpaka, yuko kwenye mpaka. Ndio unasikia referee kabla mpambano hajaanza akasema on the belt it is okay, below the belt ndio mbaya, ndio foul.
Pambano limekuwa la wazi, piga ni kupige. Mwakinyo anaonekana kuwa mstahimilivu, ametrain kama wanavyosema Matumla. Kwa hiyo kwenye ngumi za tumbo, hii ni raundi ya tano, nusu ya pambano. Tinampay dhidi ya Hassan Mwakinyo, tukiwa bakiza sekunde kadhaa raundi hii ya tano imalizike. Na bado mabondia hawa wanabadilishana, huyu anapiga, huyu anapiga, huyu anapiga mbili, huyu anapiga moja, lakini mpaka sasa hivi ni vigumu sana kusema nani amelemewa, nani anapeleka ngumi wapi, kwa sababu wote wamekuwa na uzuri katika kitu kimoja au kinginecho. Na Matumla amezungumzia bado weakness ya Mwakinyo, aliweza kujaribu kwenye tumbo, lakini hajarudia tena kupiga kwenye tumbo.
Huo mchezo wake wa kuning'inia kwenye kamba alafu anamwachia ngumi moja inaweza ikapenya tu alafu ikamwathiri, unanielewa? Asimpe hiyo nafasi kabisa, aendelee kufanya kama anavyofanya, good movement, good footwork, jab, pumping na combination kama hizo kwa kuning'inia kwenye kamba na kumwacha mpinzani atupe ngumi anavyotaka.
Hiyo atakwambia mwenyewe Rashidi hapa, ndugu yake Haji alikuwa bingwa wa vitu hivyo, anajibu hapo hapo. Naam, kwenye kona hiyo Tinampay bado anacheza na kamba, bado anacheza na kamba. Mwakinyo anasukuma ngumi. Tinampay anacheza na kamba, Mwakinyo bado hataki kumwachia, anapeleka. Hii imekuwa ni staili kubwa sana ya Mwakinyo, na kama unakumbuka kule Uingereza alifanya kitu kama hicho, lakini Tinampay alionyesha. Tulikuwa tunaangalia pambano hapa la Mfaume Mfaume, na naona Mfilipino anafanya vile vile, anatumia left hook, lakini hii ni kama foul kwa sababu kamshika kichwa na kumsukuma chini. Anatumia left hook sana, sijui kama niko sahihi Rashid Matumla kwamba amekuwa akidanganya na kulia afu anapiga,
Ni kweli, ni kweli. Ameji off balance, ameji off balance. Ile kwa sio punch. Ameji off balance.
lakini amekuwa akitumia zaidi hook ya kushoto
Amepiga left hook na kama amemsukumiza na left.
ambayo bondia huyu wa Philippines anaonekana kama anataka kuanza upya, tofauti na tulikuwa tumemwona kwamba ameanza kuchoka na hali inakuwa vile vile. Jimmy.
Ndio hivyo hivyo ninavyosema, hii si sehemu nzuri ya Mwakinyo kuwepo kwenye kamba, asikae kwenye kamba. Afanye kama anavyofanya. Huu ulingo ni
Kama
Akirudi nyuma anachukua muda sana mpaka kurusha ngumi moja. Huyu anarusha ngumi zaidi ya 4 kwa wakati mmoja, na hiko ndo ambacho Jimmy amekuwa akiongelea muda mrefu. Kwa nini Mwakinyo kona yake umeona hii muda wote na bado
kujiamini. Kama raundi ya kwanza na ya pili uso wake ulikuwa tofauti sana, lakini sasa hivi anajijua yeye mwenyewe kwamba anataka ili pambano liishe kabla hajaathirika. Ukiangalia vizuri, ukiangalia uso wake, kwa sababu sasa hivi amechoka.
Na Tinampay bado anaonekana kutokumpa nafasi Mwakinyo. Anasogea kila eneo, anajaribu kwenda kila eneo,
Mwakinyo alikuwa anazichukua raundi zilizopita kwenye tumbo, zimemchosha sana, hata nguvu ya miguu na mikono pia, ndio kwa sababu Chamba anasema kwamba kidogo kama amepunguza kasi
anasukuma ngumi nzuri, lakini bado Mfilipino akubali kurudi nyuma. Yeye anachotaka Mwakinyo asitoke kwenye kamba. Pamoja na ngumi anazopigwa, lakini Mwakinyo bado anaonekana snake, hatoki kuendeleza mashambulizi. Anapiga ngumi, anarudi kwenye kona. Anapiga ngumi, anarudi kwenye kona. Anakubali ngumi, anarudi kwenye kona, sehemu ambayo hatakiwi kabisa. Na anaonekana anakubali ngumi mfululizo, huku stance zake ikizidi kupungua, miguu yake inaonekana imepungua kabisa uvumilivu, kama ambavyo Jimmy katika uso wa Mwakinyo.
kuning'inia kwenye kamba. Sijui kwa nini hiyo sio sehemu nzuri sana kabisa ya Mwakinyo kuwepo. Sio asiende kwenye kamba, atumie ulingo lakini asiende kwenye kamba. Anampa nafasi kubwa.
Mwakinyo raundi ya 10 na ya mwisho. Tinampay akionekana kuendelea na staili yake alianza nayo tokea mwanzo, akiwa anaenda kwenye kona na kusukuma ngumi, huku Mwakinyo naye akijibu, lakini bado anakubali kukaa kwenye kamba, ingawa anasukuma ngumi moja moja, lakini anaendelea kukubali kuzipokea ngumi zile. Tinampay ni kweli amekuwa ni bondia ambaye baada ya muda mrefu amekuja Tanzania katika mabondia wa kigeni, huku akiwa anaonyesha kwamba ngumi zinapigwa katika engo gani. Mwakinyo anaonekana kuchoka kwa kweli. Tinampay anapokwenda, Mwakinyo anapiga. Bado hajajaribu, lakini Tinampay naye anajibu. Tatizo bado amekaa kwenye kamba. Sijajua ni kwa nini bado hatoki kwenye kamba. Toka mwanzo tunaliongelea hilo jambo hapa.
Kuna mawili, ni style ambayo ameizoea au ni uvivu wa ring, au amechoka na hawezi tena kutumia miguu yake, hawezi kutumia miguu yake.
mimi nasema matrena wanamtreni hakumtreni vizuri. Matrena wanamtreni hawakumtreni stamina nzuri sana.
Fitness ya Mwakinyo ni conditioning ya kwake imeonekana leo.
Fitness.
Ana conditioning nzuri na kitu ambacho kimeonekana wazi. Shabiki yoyote wa ngumi anaweza kaona raundi ya 10, kijana mdogo na ameshachoka kiasi hiki, ni hatari sana. Ukiwa na bondia mgumu kama huyu Mfilipino Tinampay ni hatari sana.
Bado inaendelea hapa akiwa anarusha ngumi zile ambazo karusha Mwakinyo, lakini bado anamwangalia Tinampay hapa, anatoa mbwembwe zake, anarusha ngumi ambazo bado zinaonekana kutokuwa na madhara makubwa, na Tinampay naye anaonekana kurudi katika kona ile. Matumla, zimerushwa ngumi nyingi.
Inabidi
Ndio sasa angeendeleza. Endeleza. Ah, my God.
Naam, Jimmy unamsikia.
Hanggang natapos nga po ang kanilang laban, pero sa kasamang palad ay natalo ang ating kababayan sa balwarte ng kalaban kahit kitang-kita na gulpi ang inabot nito sa ating pambato. So hanggang dito na lang po ang ating video at sana ay nagustuhan nyo ang video ito. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa tuwing meron akong bagong video. Maraming maraming salamat.